Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya Bodi ya Ushauri wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA na management na watumishi wote wa Wakala wa Majengo, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na kutukutanisha mahali hapa. Napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali kujumuika nasi katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni lililopo hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, chimbuko la mradi huu ni utekelezaji wa maamuzi ya serikali kuhamia makao makuu Dodoma na hivyo kuongezeka kwa mahitaji ya nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi wa umma. Utafiti wa awali unaonesha uhitaji wa nyumba 2340 kwa ajili ya watumishi wa umma jijini Dodoma. Pia ujenzi huu ni utekelezaji wa maelekezo ya ilani ya chama, kwani ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa nyumba 10,000 za watumishi wa umma katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Katika kutekeleza mradi huu, ubunifu umezingatia uendelezaji wa mji wa serikali katika eneo la Mtumba ambalo ni eneo lililo karibu na Nzuguni, na hivyo kupunguza gharama ya usafiri wa watumishi wakati wa kwenda kazini na kurudi majumbani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, eneo hili la Nzuguni lenye ukubwa wa ekari 630 linamilikiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo zitajengwa nyumba 3500 zikijumuisha nyumba za chini na maghorofa. Aidha, kutakuwepo na maeneo ya biashara, maeneo ya wazi, maeneo ya huduma za kijamii ikiwemo shule, zahanati, kituo cha polisi, soko, maeneo ya kuabudia, maeneo ya kukusanya taka na miundombinu ikijumuisha barabara, maji safi, maji taka na umeme. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mradi huu wa nyumba 3500 unategemea kutekelezwa kwa kupata fedha za ruzuku na kushirikiana na sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kupata mikopo kutoka katika taasisi za kifedha katika kuingia ubia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mradi huu umelenga pia kuipunguzia serikali gharama za kununua maeneo mengine kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma, kwa kuwa eneo hili tayari lipo na linamilikiwa na serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu imeanza kwa ujenzi wa nyumba 150 ambapo nyumba 102 ziko katika hatua ya mwisho kabisa ya umaliziaji ambapo zimefikia asilimia 97. Wakati nyumba 48 zilizosalia hatua ya utekelezaji imefikia asilimia 60. Aidha, utekelezaji huu umeenda sambamba kwa kuanza ujenzi wa soko katika eneo kwa ajili ya kuwahudumia wakazi watakaoishi katika eneo hili. Hadi sasa msingi wa soko umekwisha chimbwa ambapo kutakuwa na maduka 20 na vizimba vya biashara 82. Lakini pia katika eneo hili kuna eneo la viwanja vya michezo ambavyo tayari vimekwisha tengenezwa na vimeanza kutumika. Utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti ili kuboresha mandhari ya eneo hili umezingatiwa pamoja na kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu anwani za makazi. TBA imeweka majina katika mitaa yote ya eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya pili ambao pia itahusisha ujenzi wa nyumba nyingine 150 umekwisha anza kwa maandalizi ya eneo la mradi kwa maana ya kusafisha eneo, site clearance. Awamu hii itahusisha uwekaji wa eneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa shule ya awali na ya msingi pamoja na viwanja vya michezo kama nilivyokwisha sema. Yote hii ni katika kuhakikisha kuwa huduma zote za msingi kwa wakazi zinapatikana katika eneo hili. Katika upandaji wa miti tumeshirikisha, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna vyuo vya kilimo ambavyo vinazunguka ni majirani na eneo hili. Tumeshirikiana nao katika Mpango wa kupanda miti ambao nilikwisha eleza hapo awali, katika kila plot kuna miti mitatu, kwa maana ya miti miwili ya matunda na mti mmoja wa kivuli. Tunashukuru ushirikiano ambao tumeupata kutoka DDS na Trackid ambao ni majirani zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu umeanza kutekelezwa kwa kutumia fedha za ruzuku ya serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, na kazi zote za usanifu, ujenzi na usimamizi zinafanywa na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kutumia wataalamu wake wa ndani, na wizara wanafanya monitoring na evaluation kuhakikisha na kuona kwamba thamani ya fedha ambayo inatolewa inazingatiwa. Ujenzi huu wa awamu ya kwanza ulianza tarehe 25 Oktoba mwaka 2021 na tunategemea ifikapo Disemba mwishoni mwaka huu 2022 tuwe tumekamilisha hizo nyumba zote 150 kwa maana 48 zilizobakia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, gharama za utekelezaji wa awamu ya kwanza mradi huu ni kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 14.3. Hadi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano imetoa fedha zote kwa maana 100% kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imekwisha toa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa awamu ya pili wa ujenzi wa nyumba nyingine 150, na maandalizi kama nilivyokwisha sema tumekwisha anza na tunaendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali kwa kutoa fedha za kuanza utekelezaji wa mradi huu, kwani ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama inayoelekeza ujenzi wa nyumba 10,000 za watumishi wa umma nchi nzima, ikiwa ni suluhisho kwa kuwa na makazi bora kwa watumishi wa hao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla mradi huu umeleta manufaa mengi, lakini naomba nitaje yafuatayo. Kwanza, katika hatua ya ubunifu na usanifu nyumba hizi tumeweza kupata wataalamu wa ndani kuweza kupata uzoefu, lakini pia kumekuwa na mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakitoka katika vyuo mbalimbali na ambao wamehitimu katika vyuo vyetu. Lakini pia ujenzi huu umetoa ajira kwa Watanzania mbalimbali, hususan wakazi kati ya 100 na 200 wa Dodoma kwa siku, hivyo kuwawezesha kuongeza kipato. Tumekuwa wale majirani zetu wamekuwa wakitumika katika shughuli mbalimbali za ujenzi kwa kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea nazo. Mradi huu umeongeza idadi ya miradi ya ujenzi inayotekelezwa nchini, hivyo kuwezesha kuimarisha viwanda vyetu vya ndani hasa vinavyozalisha malighafi kama vile saruji, marumaru, rangi, marine board, misumari na vifaa vingine ambavyo tunavitumia. Faida nyingine ni kupatikana kwa ajira mbadala zinazotokana. Kwa mfano, tumekuwa na mafundi ambao tumekuwa nao, tumekuwa na babalishe na mamalishe takriban 400 na watu wa bodaboda ambao wamekuwa wakisaidia katika usafiri. Wazabuni mbalimbali wamekuwa wakituletea vifaa, ni sehemu ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mzunguko wa uchumi. Lakini pia imesaidia kupunguza vitendo vya uhalifu, ambapo hapo awali kulikuwa eneo hili ilikuwa ni sehemu ya maficho kwa sababu kulikuwa na msitu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mafanikio tuliyopata, zipo changamoto tunazokabiliana nazo katika utekelezaji wa mradi na hatua tunazozichukua ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni ukosefu wa miundombinu wezeshi ikiwemo barabara kuelekea eneo la mradi, ambapo husababisha ucheleweshaji na utekelezaji hususan wakati wa mvua. Wakala umeendelea kuwasiliana na wakala wa barabara TARURA ili kupata suluhisho la kudumu, na kwa sasa wakala umeendelea kuimarisha maeneo korofi kwa kutumia kifusi. Kuna eneo kutoka chuo cha mipango kama kilomita 1.2, kuna eneo ambalo ni daraja tu, ili daraja likishawekwa mawasiliano kwa kutokea chuo cha mipango itakuwa ni rahisi, na tunafahamu TARURA tayari wameshampata mkandarasi katika eneo hilo. Ukosefu wa miundombinu ya maji katika utekelezaji wa mradi. Katika kutatua changamoto hii Mheshimiwa mbunge ameelezea, lakini wakala umeweza kuchimba kisima cha maji kwa kutumia fedha za ndani na sio hizi za mradi kwa ajili ya kutekeleza kazi katika mradi huu. Lakini pia kumekuwa na kupanda kwa baadhi ya vifaa vya ujenzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha kukutaarifu kuwa pamoja na utekelezaji wa mradi huu hapa Nzuguni, Wakala wa Majengo unaendelea kutekeleza miradi mingine nchi nzima kwa fedha za ruzuku na makusanyo mbalimbali. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi katika eneo la Kisasa Dodoma, ukamilishaji wa nyumba za majaji katika mikoa ya Kilimanjaro, Mtwara, Shinyanga, Tabora, Kagera na ukarabati wa nyumba za watumishi wa umma na viongozi Tanzania bara ili kuwawezesha kuishi katika mazingira bora. Hali kadhalika kumekuwa na ujenzi wa makazi ya watumishi wa umma katika maeneo ya Magomeni Kota na Temeke Kota, ujenzi wa jengo la makazi katika eneo la Masaki, lakini pia kuna ujenzi wa nyumba 13 za watumishi katika mikoa mbalimbali. Umaliziaji wa jengo la ghorofa 11 ambalo liko kule Arusha kama sehemu ya uwekezaji wa Wakala wa Majengo pia unaendelea na tunatarajia kukamilisha hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha katika miradi mbalimbali ya ujenzi inayotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania. Napenda nikuhakikishie kuwa tutaendelea kuunga mkono kwa jitihada hizi ambazo tunaziona katika serikali na tutaendelea kuleta matokeo chanya na kazi iendelee. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kuishukuru Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi ambayo ni wizara yetu mama, kwa kutusimamia vizuri, kutupatia miongozo katika utekelezaji wa miradi yetu. Aidha, nashukuru wizara na taasisi mbalimbali ambazo zimetuamini na kuendelea kutupa kazi za ubunifu, usanifu, ukarabati na ujenzi wa majengo ya serikali. Baadhi ya miradi inayosimamiwa na kutekelezwa na Wakala wa Majengo ni kama ifuatayo. Nitahitaja michache: ubunifu na usanifu na usimamizi wa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino, ujenzi wa jengo ya ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora katika eneo la Mtumba, awamu ya ujenzi wa pili katika mji wa serikali, ubunifu, usanifu na usimamizi wa mradi wa ujenzi wa jengo jipya la hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, ubunifu, usanifu na ujenzi wa mradi wa nyumba 644 za makazi Magomeni Kota, ubunifu, usanifu, ujenzi na ujenzi wa hospitali za rufaa katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Geita, Mwanza, Simiyu na mikoa mingine. Hali kadhalika ubunifu, usanifu, ujenzi wa nyumba na makazi ya wakuu wa mikoa katika wilaya mbalimbali nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukuthibitishia kwa mara nyingine tena kuwa Wakala wa Majengo Tanzania umejipanga kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba na majengo ya serikali kwa ubora, kasi na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijawasilisha, nina salamu kutoka kwa bodi ya management ya Wakala wa Majengo na management yenyewe na watumishi wa Wakala wa Majengo. Bodi na watumishi wamenipa salamu wakisema kwamba salamu hizi nizifikishe. Tunatambua kwamba mazingira ni pamoja na urban farming. Kwa hiyo nimepewa nembo hii ikionyesha kwamba kuna zawadi ya ng'ombe ambayo itakuwa ni sehemu ya urban farming katika shamba lako. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, naomba kuwasilisha.
Halo, halo. Halo. Makofi mengi kwa mtendaji, taarifa yake nzuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais anasema kazi itasonga mbele kwa pesa mlizowawezesha, kazi itaonekana na umeiona siku ya leo. Na mtendaji mkuu yuko makini sana. TBA oye!
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.